Kwa majina mimi naitwa Hekima Witness Kabuje na kutoka Tanzania. Ninasoma chuo cha Chandigarh University katika program ya Pharmaceutical Science. Ninasoma pharmacy kwa sababu madawa mengi pia yanatoka India na China. Ndio maana nimeamua kujifunza Kichina wakati ninasoma ili kusudi baadaye naweza nikapata labda nafasi kuendeleza elimu yangu ya juu au kufanya kazi katika viwanda nchini China, kwa sababu wenzetu wameendelea zaidi, na ndio maana najitahidi sana kujifunza lugha tofauti tofauti, kwa sababu ulimwengu wa sasa unatuhusisha sana katika lugha, communication. Kwa hiyo tukiweza kujua lugha ndio inaweza kutusaidia kutuunganisha na watu, kujua vitu vingi, na pia katika tasnia yangu ninayosomea ili niweze kuwa competent. Hii Taiwan Education Center ni elimu ambayo ni nzuri kwa sababu ipo out of vipindi, ni tofauti, ambapo mara moja kwa wiki Jumamosi, ambapo unajifunza wewe mwenyewe kama mwenyewe, na mwalimu wetu ni mzuri kutoka Taiwan, anatufundisha kila Jumamosi, ambapo mimi nimejichukulia hii kama muda ule ambao ningekuwa napoteza kwa kufanya mambo mengine, lakini nikaamua kwamba nijifunze hii lugha, inaweza kunisaidia kwa baadaye, mimi kama mimi au jamii kwa ujumla au taifa letu, kwa sababu tukiangalia vitu vingi saizi business zao zote vitu vyote vinaandikwa kwa lugha zao. Kwa hiyo kama vitu vikaandikwa hivyo kwa Kichina tunaweza tukauziwa hata mabomu bila kujua sisi kama sisi. Ila tukijua lugha hiyo tunaweza tukajua kwamba kumbe hizi dawa ni nzuri kwa kutumia, tusitumie hivi na hivi, kwa sababu dawa nyingi kwa mfano Artesunate zinatoka China, zimeandikwa kwa Kichina, hatutaweza kuzielewa, hatutaweza kujua dose, hatutaweza kuzitumia vizuri. Lakini tukijua lugha tofauti tofauti ambazo zinatusaidia sisi kuweza kufanikisha malengo yetu, hasa mimi katika tasnia yangu ya famasi. Wanafunzi tujifunze lugha tofauti tofauti, kwa mfano Kichina, na ni muda ambao ni mfupi sana katika wiki ambapo unaweza ukafanya mambo yako ya msingi. Ukichukua nafasi hiyo ya kujifunza lugha hiyo, inaweza kukusaidia wewe kama wewe kwa baadaye, bila kujua kwa sasa, kwa sababu sasa hivi unajua unasoma, unasomeshwa na wazazi, unapewa kila kitu, lakini baadaye utakapoanza kutafuta wewe kama wewe, utaona umuhimu wa kujifunza lugha. Kwa hiyo nawashauri kama wanaweza wapate tu muda kidogo wa kuweza kujifunza hicho Kichina.